Na unaangalia DMendTV, ni wasaa wako sasa wa kuweza kusubscribe kwa kubinya maandishi mekundu yaliyoko chini ya video yako hii ambayo unaitazama, kisha utatani on notification ili unapata notification za video zetu ambazo tunazirusha hewani. Leo hii ninakwenda kuongelea baadhi ya artist hapa TZ ambao wamekwenda kufanya nyimbo kali ambazo zimetamba, na nyimbo hizi ni za dini. Kama unavyofahamu, imekuwa ikifahamika kwamba artisti akiimba nyimbo ya BONGO FLAVOUR basi hawezi kuimba dini, lakini wasanii hawa wamejikuta wakishiriki katika nyimbo za dini ama kumtaja Mungu katika nyimbo zao kwa sababu tu ya mambo, huenda wamepitia mambo mbalimbali mpaka walipofika, au ndo jinsi ilivyokuwa utamaduni wa wasanii ili kuongeza fan base ambayo itawasaidia wao kupendwa na watu wengi. Nikianza na Diamond Platnumz, kuna nyimbo yake ambayo alishirikishwa, no, sio nyimbo yake, alishirikishwa na Brackets from Nigeria ambayo inaitwa Alive, ambaye alikuwepo Brackets, Diamond mwenyewe na Tiwa Savage. Nyimbo hii amemtaja Mungu mle, na nyimbo hii kiujumla ilikuwa ni ya dini, kwa sababu wameweza kumshukuru Mungu wao kwa mambo ambayo amewatendea na kuwa keep wao alive. Kitu kingine na msanii mwingine ambaye anakwenda kumwongelea ni Harmonize. Ameweza kuimba nyimbo yake moja hivi ambayo inajulikana kama Matatizo. Kuna mstari mmoja alisema ya Rabbi Mola ni mpaji. Ina maana akiweza kutoka katika haya matatizo Mungu ataweza kumuinua na kumweka sehemu nzuri. Nyimbo hii imeweza pia kuwa kubwa, ni kutokana na kwamba ina mahadhi fulani hivi ya dini, na kama uamini basi sikilize. Pia kuna Rayvanny ameweza kushirikishwa na msanii toka Kenya aitwaye Bahati ambayo inaitwa Nikumbushe, ambayo imetamba sana na imeweza kuongeza fan base kwa upande wake kiujumla, pia na Bahati naye, kwa sababu nyimbo hizi zinavyotolewa huwa zinaongeza fan base ya sasa walio na dini kuongezeka katika kazi zao za kimuziki. Pia naomba ni muweke mwingine artist ambaye anafahamika kama Dogo Janja, naye ameweza kutoa ngoma yake hivi karibuni ambayo iko kwenye 2 on trending, inaitwa Imani. Nyimbo hii ni dini kabisa, lakini kitu ambacho ameweza kufanya kwenye video imefanya ngoma hii isionekane kama ni dini kivile, lakini kusema kweli mambo aliyoimba humu ndani ni dini mtupu. Mwingine ni Mr Blue na JR, ina ngoma yake inaitwa Siwezi. Ngoma hii ni ya dini pia kabisa, na wameweza kumtaja Mungu pia, wameweza kuimba vizuri kwa mahazi ya dini humu ndani, na kitu hichi kimekuwa kama ni nature ya artist wa Bongo kuweza kufanya vitu kama hivi. Kuna mwingine anaitwa Linex, Wema kwa Ubaya. Hii nyimbo nayo imemtaja Mungu na pia ina mahadhi ya kidini kabisa. Nyingine ni ya Bushoke, Dunia Njia. Dunia utaona wewe, kama unaifahamu hiyo basi ndo yenyewe. Kwa hiyo hawa ndo artist ambao wameweza kumake BONGO FLAVOUR na kumeki baadhi ya nyimbo za dini ambazo zimekuwa zikiongeza fan base kubwa kwao. Pia wameweza kutake over industry hii ya muziki wa kizazi kipya na kuipeleka mbali sana. Ninakuomba usubscribe katika chaneli hii ya DMendTV. Tutaendelea kukuletea mambo mengi yanayofanyika hapa na nje ya nchi.